Ahlan wasahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Leo ni Oktoba 30 ya mwaka 2023. Karibu nikukaribishe kwenye uchambuzi wa magazeti ya habari za kimichezo. Huu ni upande wa Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu ambapo tunachambua zile habari ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kwenye magazeti ya siku husika, yani siku kukaribisha ungane na mimi kuanzia hivi sasa mpaka itapofika tamati. Kabla hatuja kwenda mbele zaidi, ni kukumbushe kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe sehemu ya familia hii ya Mashwishwi TV kupata taarifa zetu kila mara tunapokuwa tunazipandisha kwenye channel ya YouTube ya Mashwishwi TV. Moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa magazeti ya michezo siku hii ya leo. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na picha nzuri kabisa zikionyesha wachezaji wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Namuona Sadio Kanouté, Kibu D, Kibu Dennis mkandaji, lakini pia hapa pembeni yuko Shomari Kapombe, Mudathiri, Dickson Job pamoja na Khalid Aucho kwenye picha kubwa. Lakini pia picha hii ikisindikizwa na maneno ikisema kama ni hivi sasa itakuwaje? Kama ni hivi sasa itakuwaje? Zinasema rekodi zaibeba Simba dakika 100 za mbeba Gamondi. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiwa linaandika hayo, mtazamaji wangu. Lakini pia gazeti hili hili la Mwanaspoti linasema Aziz Ki afichua siri ya mabao, anasema mtahesabu sana, kichapo cha mvuruga pochi, lakini kitambi anika ushindi Namungo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti mdau. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele zaidi. Tulipe kisogo gazeti hili na kisha tuambaye na gazeti la Wamachinga Spoti likiwa limepambwa na picha nzuri ikimwonyesha Moses Phiri, jenerali huyu, huku likisema Moses Phiri njia panda Simba Sport Club, lakini Mamelodi yawapiga moja Ahli, Partey azua hofu Arsenal. Likiwa linapendeza kweli kweli gazeti hili, unaweza ukakamata na ukapata taarifa nyingi zaidi za kimichezo kwenye kurasa za ndani. Lakini pia nakamata gazeti jingine, gazeti la Majira michezo na burudani linasema joto la Kariakoo dabi la fukuta Jangwani, Yanga walipoteza 2-0 mchezo uliopita dhidi ya Simba. Waja na mkakati, safu mpya bodi ya Simba, kaburu ndani. Ni mara baada ya siku ya jana Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini pia mwekezaji huyu kuchagua kama rais wa heshima analo jukumu la kuweza kuteua wajumbe pamoja na mwenyekiti wa kamati ya bodi ya Simba. Na gazeti jingine ni gazeti la Dira Michezo. Gazeti la Dira Michezo linasema Haji Manara aifagilia Simba kuipaisha nchi. Yes. Ni moja kati ya interview ambayo ilitembea zaidi ya kisifia Simba kwa kuitangaza Tanzania kwenye swala zima la kimichezo. Man United yachezea kichapo Old Trafford toka kwa Man City. Naibu waziri Mwana FA akabidhi zawadi ya kombe na fedha. Hii ni Dira Michezo Oktoba ya 30 mwaka 2023 likiwa linatanabaisha hayo machache. Basi mengi unaweza kuyapata kwenye kurasa za ndani. Tafuta gazeti hili la Dira Michezo ili kusudi uweze kujua yale yote ambayo yameweza kuandikwa kwenye ukurasa wa ndani. Gazeti la Spoti Tanzania leo linamwonyesha kocha Robertinho Oliveira, kocha wa timu ya Simba Sport Clubs, lakini pia likisindikizwa na habari mbalimbali linasema bado Yanga, Robertinho aanza mipango, Mo Dewji ateua wajumbe 21 baraza la ushauri. Yes, ni siku ya jana hiyo, lakini nasema Gamondi anasa faili ya Simba, lakini Kane afunga bao la kushangaza Bundesliga, serikali kuboresha miundombinu TASUBA, Ibra Class akili mchina ni moto mwingine. Ni upande wa ndondi huo. Ibra Class akili mchina ni moto mwingine. Lakini pia gazeti la Mwananchi tukamalizie kwa kufunga upande huu linasema chopa ya wavuruga Chadema ya vuruga ratiba ya Chadema, tofauti kiuchumi, mila kitanzi kwa wanawake, simulizi mauaji ya Jenerali Imran Kombe.
Iko hivi, unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele zaidi kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini CRDB yaingiza mabilioni kijani bondi, lakini pia CCM ACT watamba Mtambwe, watamba Mtambwe, elewa neno watamba Mtambwe. Hilo ni gazeti la Mwananchi na achana nalo na kamata gazeti la Umachinga sauti ya wanyonge linasema serikali kuiongezea nguvu TANAPA kukuza utalii ulinzi, Waziri Kairuki kuzunguka hifadhi zote kuzungumza na watumishi. Samia anajali kizazi kijacho, aagiza hospitali zote nchini kuwa na wodi maalum ya watoto wachanga na ziwe na watumishi wenye ujuzi, vifaa tiba na dawa muhimu. Azitaka wizara tatu kushirikiana kutokomeza udumavu wa watoto chini ya miaka 5. Agawa seti 123 za vifaa vya kutumia watoto wachanga na wenye uzito pungufu, mashine 125 za mionzi na 140 za kutibu dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Gazeti la Umachinga hilo sauti ya wanyonge likiwa linaandika hayo. Lakini gazeti la Tanzania Leo likipambwa na picha ya Mheshimiwa Rais hapa ukurasa wa mbele linasema Rais Ujerumani kufanya ziara Tanzania, lakini wanahabari da wampa tuzo Rais Samia, bilioni 44.2 za Rais Samia kunufaisha wanafunzi 14,000. Lakini pia uwekezaji bandari da ni fursa ya ukuaji wa uchumi. Gazeti la Tanzania Leo hilo likiwa linaandika hayo kwenye upande wa magazeti siku hii leo. Lakini gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linasema kishindo cha ziara ya rais wa Ujerumani hiki hapo. Lakini serikali hakuna usiri mkataba wa DP World. CCM yampongeza Spika Tulia kwa ushindi wa IPU na Canada yaipatia Tanzania msaada wa shilingi bilioni 45. Uharibifu wa alama za barabara kikwazo cha maendeleo huko Tabora. Yes, hilo ni gazeti la Majira, gazeti ambalo ndilo tunamaliza nalo, tunafunga nalo uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo. Karibu sana, nikuambie kitu kimoja kabla hatujamaliza. Ni muhimu hivi sasa kwako kuweza kubonyeza button ya subscribe kwa sababu unajiunga na familia kubwa yenye maelfu ya watu ambao wametuamini kutupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia kwa kupatia habari mbalimbali za magazeti, kimichezo, burudani, uchumi na habari za kijamii. Asante, nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinafuata kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ahalani wasahalani, karibu sana mtazamaji. Habari za asubuhi, bila shaka ni mzima wa afya. Leo ni Oktoba 30 mwaka 2023. Ni kukaribishe kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti siku hii ya leo, tukaweza kutizama yale yaliyoweza kupewa kipaumbele na kuandikwa kwa wino uliokolezwa kwa rangi tofauti tofauti, nyekundu, nyeupe pamoja na nyeusi. Karibu sana uweze kuungana na familia hii kubwa ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Yes, sehemu ambapo tunakuhakikishia uhakika wa kuweza kupata habari kwa uhakika zaidi. Karibu sana. Kama bado hujajiunga na sisi, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV. Kwenye magazeti ya siku hii ya leo tutakwenda kutizama kwenye kurasa za mbele na za nyuma, ni Kipi ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele zaidi, na kisha wewe utaweza kutafuta nakala yako na kisha uweze kusoma kwa undani zaidi yale yote yaliyoandikwa ukurasa huu wa mbele. Moja kwa moja tusichukue muda, tuende kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ambalo limepambwa na picha mbalimbali, lakini pia likisindikizwa na habari nzito, habari ambayo ndiyo imepewa kipaumbele zaidi na ikiandikwa huku ikisomeka kuwa chopa ya vuruga ratiba Chadema. Chopa ya vuruga ratiba Chadema. Hii ni helikopta ambayo iliagizwa kwa ajili ya mikutano mbalimbali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yes, kushindwa kufika kwa wakati na hivyo kupelekea baadhi ya ratiba za Mbowe pamoja na uongozi wa Chadema kushindwa kufanya mizunguko yao kwenye maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo ratiba yao imeweza kuvurugika, lakini habari nyingine inasema tofauti kiuchumi, mila kitanzi kwa wanawake. Tofauti kiuchumi, mila ni kitanzi kwa wanawake. Manake mila ndio kitanzi kwa wanawake kwenye swala zima la uchumi. Habari hii inapendeza kweli kweli, hivyo unaweza ukapata nakala yako na ukaweza kusoma zaidi huko ndani ili kusudi uweze kujua mengi yaliyoandikwa kwenye taarifa hii. Lakini simulizi mauaji ya Jenerali Imran Kombe, ilikuwaje? Jenerali Imran Kombe imekuwaje mpaka akaweza kuuawa? Habari hii imepewa nafasi zaidi kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi Oktoba 30 mwaka 2023. CRDB yaingiza mabilioni kijani bondi. Lakini CCM ACT watamba Mtambwe, watamba Mtambwe, hawa ni CRDB, hawa ni CCM pamoja na CCM. Lakini pia mgogoro wa familia sita soko wadumu miaka 45. Yes, hii ni habari ambayo inaweza ikawa na funzo kidogo ndani yake, hivyo unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa zaidi. Na moja kwa moja nalipa kisogo na kamata gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa na picha huku likisindikizwa na habari mbalimbali likimuonesha naibu waziri mkuu Doto Biteko, huku likisema serikali yaja kivingine kutoa taarifa zake. Anasema ya bandarini da kuwekwa bayana, maarasi na madedi kuanza kutoa taarifa za miradi. Hiyo ni habari ya gazeti hili, lakini nasema pia Tanzania Ujerumani kukuza biashara uwekezaji. Anasema rais wa nchi hiyo Samia kushiriki jukwaa la biashara kesho. Lakini pia Fatuma Karume aeleza Tanzania anayoitamani ni ipi hiyo? Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia serikali yanunua mahindi ya bilioni 1.88. Ni mahindi hayo kwa ajili ya akiba ya chakula pia. Lakini pia habari nyingine nasema TMA yatabiri mvua kubwa da Tanga Zanzibar siku 4. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili na ni habari muhimu kweli kweli kwa ajili ya kufahamu hali ya hewa, nini ambacho kitakwenda kutokea siku za hivi karibuni. Anasema CRDB yauza hati fungani za bilioni 172 mwezi mmoja. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa limeandika hayo. Basi mimi sina la ziada, nalipa kisogo na kisha natafuta gazeti jingine ili kusudi tuweze kujua ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa pia kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, linasema utafiti wa baini asilimia 15 ya walioolewa wanawake wenza. Asilimia 15 ya walioolewa wanawake wenza, yani kuna wanawake wengine ambao wameolewa na waume zao, hiyo ndio maana yake. Unaweza kukamata nakala yako, nasema asilimia 6 ya wanaume nchini wanawake zaidi ya mmoja. Da hatari kwa ujauzito kuharibika. Inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa kuanzia leo. Kipimo kubaini hatua ya awali saratani matiti chaletwa Zanzibar. Upande wa michezo, Bareke Aziz Ki raha dabi Simba Yanga.
Hii inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Unaweza ukajipatia gazeti hili na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani, ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa nafasi zaidi. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti lingine ambalo liko juu ya meza yetu ya habari ya magazeti siku hii leo. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Linasema kishindo cha ziara rais wa Ujerumani ni nini kimekuwaje? Kamata nakala yako. Lakini pia serikali hakuna usiri mkataba wa DP World. CCM yampongeza Spika Tulia kwa ushindi wa IPU. Ni mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge duniani, yani IPU. Lakini Canada yaipatia Tanzania msaada wa shilingi bilioni 45. Canada yaipatia Tanzania msaada wa shilingi bilioni 45. Lakini pia uharibifu wa alama za barabarani kikwazo cha maendeleo Tabora. NMB yapata faida kabla ya kodi bilioni 569 robo ya tatu ya mwaka 2023. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeweza kuandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako na kisha kusoma mwenyewe nini ambacho kimeweza kupewa kipaumbele zaidi. Lakini nakamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, NMB yapata faida robo tatu ya 2023. Lakini pia mradi wa umeme Njombe wa muibua Dr. Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu. Kesi ya vigogo UDA kutajwa Kisutu leo. Neema za miminika ni zipi hizo? Kamata gazeti hili uweze kujua ni neema zipi zinamiminika. Lakini UWT yaridhishwa Rais Mwinyi kutatua changamoto ya maji. Matinyi afunguka manufaa ziara ya Rais Samia Zambia. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, likiwa linaandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani, ni kipi ambacho kimeweza kupewa nafasi zaidi. Nalipa kisogo gazeti hili la Uhuru na kisha nakamata gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako linasema Samia mkombozi sekta ya afya. Takriban ya gari 250 ambayo yameweza kununuliwa kwa ajili ya ambulance ambayo yatasambazwa sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania. Lakini uharamia hifadhi ya Ruaha washika kasi. Lakini Mneki Hamadi Jumaa afunguka. Amefunguka nini? Basi unaweza kujipatia gazeti hili la Jamvi la Habari ili kusudi uweze kujua mengi ambayo yameweza kufungukwa ama watu wameweza kuyafunguka kwenye gazeti hili la siku hii ya leo. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linasema serikali kuiongezea nguvu TANAPA kukuza utalii ulinzi. Samia anajali kizazi kijacho. Anasema aagiza hospitali zote nchini kuwa na wodi maalum za watoto wachanga na ziwe na watumishi wenye ujuzi, vifaa tiba na dawa muhimu. Azitaka wizara tatu kushirikiana kutokomeza udumavu wa watoto nchini ya miaka 5. Apewa seti 123 za vifaa vya kuhudumia watoto wachanga na wenye uzito pungufu, mashine 125 za mionzi na 140 za kutibu dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Hili ni gazeti la Machinga likiwa limeandika hayo kukiwa na picha kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na twende tukaangalie gazeti la michezo. Upande wa michezo, gazeti hili la Mwanaspoti linasema sasa itakuwaje kama ni hivi, sasa itakuwaje, huku likiwa limepambwa na picha kubwa likionyesha Yanga, likionyesha Simba pia. Ikumbukwe hii ni kuelekea ile dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, ambapo Simba atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huu tarehe 5 mwezi huu, mwezi wa 11 2023, ndipo ambapo nyasi za Benjamin William Mkapa zitakwenda kuwaka moto. Yes, lakini pia ninasema Aziz Ki afichua siri ya mabao mtahesabu sana. Anasema kichapo cha mvuruga poch, lakini kitambi anika ushindi Namungo. Ili ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa wa ndani unasema nini. Lakini gazeti la Habari Leo michezo linasema ushindi Wampa jeuli Robertinho, lakini Mwinyi ataka huduma bora AFCON 2027. Ile ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa linaandika hayo. Basi unaweza kukamata nakala yako leo hii na kisha kusoma zaidi kwa undani yale yote ambayo yameweza kuandikwa, au sio bana? Mimi naomba nikwambie sina la ziada kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo Oktoba 30 ya mwaka 2023, siku ambayo nimeweza kukuletea magazeti mbalimbali ambayo yameweza kuandika taarifa nyingi zaidi. Unaweza kukamata nakala yako na kisha kusoma zaidi. Nikukumbushe kabla haujafunga kutizama chaneli yetu, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza button ambayo iko chini ya video hii ambayo unaitazama hivi sasa, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa.